Diva the Bawse amemfungulia kesi Giggy Money baada ya kudai kwamba alimchafua kupitia moja ya interviews ambazo alifanya, akidai kwamba alimzungumzia vibaya. Katika moja ya posti zake ambazo aliziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, Diva the Bawse alidai kwamba Giggy Money amekuwa akifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta kiki pale ambapo anataka kutoa ngoma yake. Sasa leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025, Diva the Bawse kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram ameposti bahasha ambayo ilikuwa imeandikwa juu matumizi mabaya ya mtandao tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Hii ikimaanisha kwamba sasa amechukua hatua baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu ambao alikuwa akimlalamikia Giggy Money kutumia jina lake kwa ajili ya kutengeneza stunt. Diva the Bawse anaandika, anasema, nimechukua hatua zote za kiusalama wa mtandaoni na nimefile report kitengo cha cyber dhidi ya Giggy. Nina evidence nyingi sana dhidi yake kuanzia zamani mpaka sasa na nitafuatilia hii kesi hadi mwisho. Tuna CD ina evidence zote. Alinichafua sana na amekuwa akiendelea kila anapotoa wimbo anatafuta kuattack watu ili ya trend. A cyberbullying is a no, na anafanya hivyo ili ya trend, na sio mimi tu, msanii yoyote au mtu yoyote aliyechafuliwa na Giggy ili ya trend, nenda kituo kikubwa cha polisi, file a report. Amekuwa akifanya vitu vya ajabu katika jamii na anaachiwa tu, yani matusi yake kudhalilisha watu imetosha, nitampa funzo. As for me, wakili wangu yupo kazini kuhakikisha jambo hili linafikishwa mahakamani. Angalizo, sitaki mazoea kabisa ya kuchafuana au kujihusisha na kiki za kijinga. Sijajenga jina langu kwa misingi ya lifestyle zenu na sitaki kuandikwa kwa namna ya kudhalilishwa au kuongelewa kijinga. Sitaki drama za ajabu. Mimi napambana sana na haya maisha. Sitaki mtu anichafue alafu anaingia live anajitapa. Vyote hivyo viko tayari recorded na naapa kwa Mungu niko hadi mwisho wa haki. Na nyie mnaomjaza upepo, I want to see you guys mnasaidia in this, sababu nawahakikishia I will never back down. Zamani nilimwona mdogo nilisamehe, au watu waliniomba nimsamehe, alikuwa hadi akilia. Sasa hii yeye sio mtoto tena, ni mtu mzima. Kwa hiyo basi I will never entertain disrespect. Nilishasema, nilimaanisha, haikuwa mkwara. Hapo anamaanisha kwamba ule ujumbe wake wa mwanzo yawezekana Giggy aliuchukulia kama mkwara. Kwa hiyo amethibitisha hapa, anasema kwamba nilishasema, nilimaanisha, haikuwa mkwara. Anaendelea kuandika, anasema sasa everything alitengeneza kwa kiki kuongea, would like uhakika a proof in the court. My team inaendelea kukusanya enough evidence against her, na uzuri ziko wazi, zimejaa YouTube. Hapa anamaanisha kwamba Giggy alizungumza hivyo vitu kwa mdomo, kwa hiyo angependa kuona kwamba Giggy anaenda kuthibitisha vitu hivyo mahakamani. Anaendelea anasema kwamba ndio maana nina vyombo vyangu rasmi vya habari ambavyo nafanya navyo kazi kama nahitaji kazi, na hatujawahi kukoseana heshima. Nikiona mwandishi akihoji mtu kuhusu mimi kwa njia ya kunichafua au kunidhalilisha au upotoshaji au kuniongelea kwa nia mbaya, nitatoa taarifa rasmi kwa uongozi wa kituo husika, kupeleka malalamiko TCRA na kufungua kesi bila kusita. Kwa mwandishi, tadili na wewe katika bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Nina taaluma na chapa ya kulinda na sintorudi nyuma katika hilo. I have a work and I have Diva Media Digital, Diva Media Africa to focus on. So sitaki kabisa ujinga, niliwachia sana, imetosha. Mwisho wa kile ambacho amekiandika Diva the Bawse. Japo comments nyingi baada ya kuandika ujumbe huo zinaonekana pia kumwataki yeye mwenyewe Diva the Bawse, na nyingine zinamtetea Diva the Bawse na kumponda Giggy Money. Kabla ya hatua hizo ambazo amezichukua Diva the Bawse, Giggy Money aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kumwattack mtu ambaye hakumtaja jina lake, lakini kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea, so watu walitafsiri na inatafsirika kwamba ujumbe huo alikuwa amemwandikia Diva the Bawse, na ujumbe huo aliuandika kwa Kiingereza, na hapa mwishoni aliandika akisema kwamba wewe si mzungu, haya ujumbe wako. Ujumbe ulikuwa ukimaanisha kwamba samahani sana kwa kusema hiki, lakini nyinyi kweli mnahitaji ushauri wa kisaikolojia na kujikubali wenyewe. Mnaweza kuwa na mapenzi ya kupindukia juu yangu kiasi hiki, na nyinyi mafisi mnajua kabisa bila mimi kuzungumzia jinsi mnavyonuka, hamna hata nafasi ya kuwa gumzo. Mimi ndiye msukumo wenu na najua mnanifuatilia kwa siri na mnapenda sana mtindo wangu, lakini hebu mama, unajua nini? Nyinyi ni wakubwa mno kwangu, umri umeenda, kuweni wa kweli.
Pendeni maisha yenu, mjitazame na mjikaze. Si rahisi, lakini itawasaidia, na watumie upendo wa kumbato mafisi. Namaanisha mnastahili kuwa na furaha na hakuna anayewaogopa tena. Sina hata haja ya kuzungumzia nyinyi. Na msilazimishe niwafichue. Bado mimi ni yule yule kichaa, lakini klasi. Kwa hiyo jihadharini na mnachojaribu kukianzisha. Bye msichana. Wewe si mzungu? Haya, soma ujumbe wako mwenyewe. Kwenye ujumbe huu Giggy ameandika kama anazungumza na watu wengi, japo watu wengi wametafsiri kama alikuwa akirusha dongo hili kwa Diva the Boss. Of course beef yao hii si kwa mara ya kwanza, imekuwepo kwa muda mrefu na mara nyingi imekuwa ikitokea kupitia mitandao. Wamekuwa wakirushiana maneno kupitia mitandao. Kama unakumbuka pia tulishawahi kuweka story hapa ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba walikuwa wamesameheana, kulikuwa kuna msamaha kati ya Diva the Boss na Giggy Money. Sasa nini tena kimetokea? Una maoni gani? Niandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Ibrahims.